Hakuwa mtukanifu, wala fahashan, wala hakuwa mtu mwenye maneno ya ovyo ovyo, mwenye tabia chafu chafu, hakuwa hivyo Bwana Mtume. Sahaba huyo anamsifu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min alkhisali dallati ala su'il khuluqi, na katika jumla ya mambo yanayofahamisha huyu ana tabia mbaya, yako mambo yatakufahamisha. Wataasubi, huyu ana ubinafsi. Taasubi, ubinafsi, Ndio kitu kilichotawala leo hicho, ubinafsi wa kila mtu kujiona yeye kashamaliza elimu zote. Ushafahamu? Ubinafsi umewafikisha watu pabaya. Kwa hivyo katika jumla ya mambo yanayofahamisha kwamba mtu ana tabia mbaya na ana ubinafsi, aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sifa hizo. An yahjura almu'minu akhahu almu'mina, ikifika mahala mu'min akamuhama mu'mini mwenzake, jua huyo mu'mini ana tabia mbaya. Shafahamu eh? Ikifika mtu kamkata pande mwenzake, elewa huyo mtu ana tabia mbaya. Sawa. Limujarradi mukhalafatihi lahu, anamkata pande kwa sababu tu wanatofautiana kiufahamu, wanatofautiana kiufahamu. Kama hivi tunavyotofautiana, huyu maulidi, huyu hitima, huyu hichi. Sasa kwa kuwa tunatofautiana, mimi wa hitima, mwenzangu hataki hitima, ndio basi tena tunakuwa maadui, tunafika kutukanana, hatuswali msikiti mmoja. Kwa sababu gani? Huyu anasoma hitima, huyu hasomi hitima. Si katika mafunzo ya Uislamu hayo. Kusoma hitima hakumkufurishi mtu, hata kwa mfano isiwe imekuja bado hawi kafiri mtu. Kusoma maulidi hawi kafiri mtu, hata kama iwe haipo katika hiyo sunna ya kusoma maulidi, hajafika kuwa kafiri. Tumefahamiana eh? Sasa ni haramu kukatana pande. Limujarradi mukhalafatihi lahu fi ra'yi, katika ufahamu, au fi ma yadhhabu ilaihi, au katika msimamo aliyokuwa nao, anampiga pande mwenziwe, sisi na wale bwana tofauti bwana. Shafahamu eh? Hiyo ni katika alama ya nini? Suul khuluqi eh? Si ndio jamani? Wakadhalika vile vile an yanha nnasa, anatokea mtu huyo kuwakataza na watu wengine, amujalasatihi, yule hata katika darasa zake msende. Mshafahamu eh? Yupo bwana mmoja kule Tanga aliwahi kuwataja mashekhe kwa majina, Shekhe Uthmani Maalim, Shekhe Nyundo, Shekhe Mselem, sijui shekhe nani, akawataja hawa wote hawa, hamfai kwenda kusikiliza darasa zao. Hiyo YouTube ukiangalia ipo katika YouTube hiyo, wala sio kwamba ninasema uongo, mimi sipendi kuwataja watu. Na huyo huyo akafika kusema siku moja kuna shehe mmoja wa meli nne huyu, na mhifadhi leo jina lake, lakini kuna siku nitamtaja. Mimi nilisema, kwani nyinyi munayopinga haya maulidi kila siku, nyinyi na madigirii mlionayo, nyinyi ni kuzungumzia maulidi tu, basi madigirii yenu yote yamekuwa somo lenu ni hili tu. Allahu akbar! Huyu shehe na muheshimu na mstiri, lakini kuna siku huyu shehe wa meli nne ushafahamu, yani anawakataza watu, anasema hata shehe kama huyo hata awe anasomesha Qur'ani usende. Subhanallah, amekuwa kafiri. Waislamu tupigane dawa ya namna hiyo kweli? Na kweli humu mitaani mashekhe wanatukanwa. Hata ukiangalia katika comment, kwa mfano mwana wa chuoni katoa mawaidha fulani, kwa sababu tu haende anavyotaka yeye, anamtukana. Dini gani hiyo? Ndo shekhe anatuchosomesha hapa eh? Kwa hivyo hichi kinafahamisha nini? Suul khuluqi. Tupo pamoja? Tayib.
Wakadhalika an yanha nnasa an mujalasatihi, musikae naye yule, wa ziyaratihi, msende kumzuru yule, au qiraati ma yaktubuhu, musisome vitabu vyake anavyoandika yule, darasa zake msiende yule, bihujjati adami jawazi mujalasati ahli lbidai, kwa hoja ya kusema haijuzu kukaa na watu wa bidaa, wal ahwai, na watu wanaoongozwa na mapenzi. Sawa. Wakadha adamu jawazi qiraati kutubihim, anasema vile vile haijuzu kusoma vitabu vyao. Shekhe anatuambia hadha taasubu, huu ni ubinafsi eh? Almaqitu, ambao unastahiki uchukiwe. Huu ni utaasubu almaqitu, aadhana Allahu minhu, Mwenyezi Mungu atulinde nao. Dalun, jamani, utaasubu kama huu unafahamisha ala aliflasi alilmiyi, kwamba mtu mwenye mawazo kama haya, huyo mtu amefilisika kiilmu tami kuliko kamilika kabisa, inda man yad'u ilaihi, mbele ya yule ambaye analingania watu juu lake. Lianna hadhihi, kwa sababu maneno kama haya, hujjatu man la yastati'u muqara'ata alhujjati bilhujja, ni hoja ya mtu ambaye hawezi kukutanisha hoja na hoja ya mwingine. Yeye ashinde, anaambia kule msende tu, ushafahamu eh? Lakini yeye mwenyewe hana hoja. Tunakwenda pamoja hapo? Kama la yastati'u, kama ilivyokuwa pia hawezi an yajlisa, kuweza kukaa limunadharati almukhtii, kuweza kukaa na kufanya na munadhara na huyo ambaye anayemuona kakosea eh? Hawezi kukaa naye akafanya naye munadhara. Awil mubtadi'i, au hawezi kukaa na huyo anayemdhania kwamba ni mzushi, libayani khataihi wa bid'atihi lahu walinnasi, kwa ajili ya kubainisha hayo makosa yake na bid'a zake, linnasi, kwa watu, lahu, kwa huyo anayekosea, walinnasi, bilhujjati walburhan, kwa kutumia hoja na dalili, duna taasubi, kinyume na kuwa na huo ubinafsi, au taanuti, au jeuri. Tutasimama hapo eh? Ehe, shekhe anatusomesha hilo kwa sababu huyu shekhe yeye mwenyewe yalimfika haya wakati anasomesha. Kuna mwanawazuoni alikuwa anazidhoofisha hadithi na kuziita hadithi hii dhaifu, hadithi hii maudhui, hadithi hii haifai. Huyu shekhe na jopu lake wakawa wanamrekebisha, wakawa wanamwambia umekosea, hadithi fulani ni sahihi na wewe mwenyewe umeiandika katika kitabu fulani kuwa ni sahihi, katika kitabu fulani umeisema dhaifu, kule umeisema sahihi kwa sababu yuko fulani, hapa umeisema dhaifu kwa sababu ya kuwa huyo huyo fulani mwenyewe unakosea. Kwa hivyo waliposhindwa kutoa hoja za kumjibu, ikawa hoja ni kusema msikae naye yule, msisome vitabu vyake yule. Na hata baadhi ya watu hichi kitabu hichi hawakipendi, hichi tunachokisoma sisi eh? Baadhi ya watu hawakipendi. Nani? Hasani Sakafu. Ushafahamu eh? Sio kwamba ana makosa kwa sababu alikuwa amemkosoa yule wanayempenda. Ushafahamu? Kuna watu wametanguliza mapenzi kuliko ilmu, kuliko ile haki na ukweli ulivyo, wametanguliza mapenzi. Lakini huyo aliyokuwa anaambiwa baadaye alikuja kutunga kitabu cha juzuu 2 akakiri kwamba kweli nilikuwa nimefanya makosa katika hadithi hii, karibu hadithi 600 zote alikuwa amezipeleka sivyo ndivyo. Alhamdulillah, alikiri mwenyewe baadaye. Sawa, ukitaka kuangalia unaweza ukasoma katika Tarajuatul Albani au Tanaqudhat, unaweza ukaenda ukaona huko.